Nyinyi maandalizi yenu ni kimya kimya kwenda kuhakikisha mnakomba alama zipo mbele, alafu wanawafukuzia watajua wenyewe.
Yes, malengo ya Yanga ni kutetea ubingwa wetu. Tuna ubingwa wa ligi kuu, tuna ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB na tumealikwa pia Zanzibar, mabibi na mabwana, kwenye kombe la Muungano.
Exclusive.
Maana yake msimu huu hatutaki kutoa faraja kwa mtu, kwa sababu kombe la Muungano ni kama litengeneza faraja kwa watu msimu uliopita.
Okay.
Kwa hiyo uongozi umedhamiria msimu huu kama ni kilio kiwe kilio cha familia yote. Sio unalilia tu msiba wa mama na mtoto, baba kabaki. Tunataka tupeleke msiba kote.
Naona mmetoa fedha msimu ule
Nafikiri mnaona kwenye ligi ya wanawake, mtafuatilia vizuri mambo yanavyoendelea huko, mtafuatilia kwenye timu za vijana, tunakwenda kwenye top 8, tunakwenda pale kufanya kitu pale. Tuna kombe la shirikisho la CRDB, tumeshaingia robo finali, mkiangalia vizuri tunakwenda kufanya kitu pale Yanga. Ligi kuu tofauti ya pointi ngapi? 4 sasa hivi, inshallah tutashinda mechi zinazofuatia mbele mpaka gap itafika pointi 10. Yaani mpaka wakirudi hapa kuja kukaa sawa, gap ni 13, 15 hivi. Alafu tunatazamana vipi? Ambia safi, malizeni za kwenu sasa. Tupige hesabu. Tukitoka hapo tunakwenda Zanzibar. Na ndio maana ratiba tukitoka tarehe 20 Manyara, tarehe 21 mashindano yanaanza. Timu ikitua tu hapa inaenda Zanzibar.
mwezi huu.
Mwezi huu yani ikitua inaenda Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha msiba wa msimu huu unakuwa msiba wa ukoo. Babu aliye, bibi aliye, nani aliye, wote. Mawajomba pia walie.
Naamini ilitoa faraja sana kwao msimu uliopita.
Ili kombe litoa faraja sana, kwa sababu nafikiri ndiyo medali ambazo walikuwa wanatamba nazo. Sasa sisi kama klabu kubwa tunataka tukombe zote. Yaani mwisho wa msimu nikipiga picha mwenyekiti wa wasemaji, napiga picha na medali zote ambazo zimegombewa hapa Tanzania.
Upo tayari kupokea mwaliko?
Mwaliko wa nini?
Kuna mialiko huko inatolewa
Ya nini?
kwa ajili ya mechi.
Wakinialika nitakwenda.
Kwa sababu wameshaanza kualika
Uko tayari?
Nikialikwa nitakwenda.
na unatamani kualikwa mwenyekiti.
Ni jambo la kitaifa. Kama watanialika nitakwenda, ila nikienda nisichaguliwe jukwaa la kukaa. Hamna shida. Kama nitaalikwa, mimi ni kijana wa Kitanzania na support harakati za Kitanzania na support pia mpira wetu wa Tanzania. Kama nitaalikwa nitakwenda, ila nikifika nisichaguliwe eneo la kukaa.
Lakini hisia pia zitakuwa za pale pale ama
Nikishakaa ndo mtajua sa feeling zangu ziko wapi.
Kusapoti umeanza lini mwenyekiti?
Ni jambo la kitaifa hili. Alafu unapigisha shot wewe. Ni jambo la kitaifa hili. Kwa hiyo tutakwenda, japokuwa tunapigwa mikwara sana. Sisi tunapigwa mikwara sana, tumwambie ndugu zetu wafanye tu hamasa yao kwa amani. Sisi Yanga tuna focus na mambo yetu ya ligi huku, tuchukue ubingwa wetu. Wala hatuna, yani isitokee mtu akalazimisha tumzungumzie kwamba utuseme tukujibu. Sisi tumestaarabika sana, tuna akili timamu kweli kweli, kila mtu pambane na jambo lake. Sisi huko ambako wao wanacheza, inshallah, alhamdulillah tulifika mpaka finali. Kwa hiyo wao waendelee, yani hakuna haja ya kufanya hamasa watuingize na sisi. Sisi Yanga tuko bize kweli na Coast, tuko bize na Azam. Naendelea na ya kwetu, nao waendelee na ya kwao. Kwa hiyo kama wanatualika tutakwenda.
Wanasema watafika kama mlikofika nyie.
Inshallah wafike, hakuna shida. Hakuna shida.
kwa sababu
Safari hatuingii kwenye hiyo. Watu wafike, hakuna shida, wafike tu. Mungu awajalie wafike. Kuna lingine?
jicho lako la uchambuzi hapa halingi.
Labda mwatuma, nendeni mkawaulize maswali. Watusaidie promotion. Hakuna shida.
Haufanyi promotion.
Ndo tutakwenda, hamna shida. Kubishana tubishane.
Itakuwa ni sehemu ya historia.
Tutakwenda. Kingine?
Mwenyekiti, nataka tu uzungumze neno kwa mashabiki ukiwa kuhusiana na mchezo wa Coastal Union, kwa sababu kuna mechi kama za nyuma tuliona namba haikuwa nzuri sana.
Yeah. Bana, hii ni swala la msingi sana umeuliza ndugu zangu. Mechi ya Coastal Union ni mechi ngumu, haijawahi kuwa mechi nyepesi. Na Mwenyezi Mungu ametujalia hii siku ya Jumatatu itakuwa siku ya mapumziko hii. Itakuwa ni siku ya sikukuu za Karume, haya Karume Day. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga. Tulikuwa tumeandaa kitu hapa kinaitwa Mashati Day. Yaani siku ya Jumatatu, nyinyi mnacheka nini?
Na utuambie kwa nini mashati
Siku ya Jumatatu tulikuwa tumeandaa iwe siku maalum ya Mashati Day. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku hiyo watu hawataenda kazini. Kwa mashati ambao walikuwa wayavae wakienda kazini, hayo mashati wayavae wakija KMC Complex. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Yanga, mashabiki na wapenzi wa timu yetu pendwa, Jumatatu ni Mashati Day.
Haina maana nyingine hiyo.
Andaeni mashati yenu ambao mlikuwa mnayavaa mwende nayo kazini. Siku hiyo ni sikukuu. Kwa mtu anaweza akatoka kabisa, shati langu niliandaa kwa ajili ya kwenda kazini, usiumize kichwa. Jumatatu KMC ni Mashati Day. Kwa ndugu zangu, mimi ni moja hili nimelipiga leo na kesho na lingine mpaka nafika
Na umeanza na mfano.
Watu wamelisimama.
Jumatatu. Kwa hiyo tutaanza.
Jumatatu ameshasimama.
Kwa hiyo naomba wanachama wa Yanga kesho either muende Karume, muende Kariakoo, nataka nione clip nyingi mkienda kuchagua mashati.
Katafute mashati. Tunavaa mashati
Kwa sababu Jumatatu ni mashati day. Na waandishi tuelewane.
ya kipaimara.
Tumesema Jumatatu ni sikukuu. Wanachama wetu nguo walizoziandaa za kuendea kazini waje nazo, kwa sababu sikio pia kuna kazi hapa ya kumfunga Costi. Si ndio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Jumatatu ni nini?
Mashati.